Chibago.
Nimekuja kumkanda Yanga, hamna kitu kingine zaidi ya kumkanda Yanga.
Lakini mara nyingi sana ukiwa na imani na kwenda kumfunga mtani ndio siku ambayo unakwenda kupotea. Historia inaonyesha hivyo. Nyinyi hamjawahi kuthibitisha hilo?
Historia kwanza kwa upande wa klabu ya Simba tuna historia nzuri sana kwa upande wa sisi. Kwanza leo siku ya Jumapili sisi katika historia ni siku ambayo sisi huwa tunafanya vizuri. Unaona? Kwa hiyo sisi katika historia tuna historia ya kufunga Yanga siku ya Jumapili, tuna historia na mvua hii kunyesha hivi, tuyaye kufunga Yanga 2-0. Naam.
Una historia ya kumfunga Yanga?
Tuna historia ya kufunga Yanga siku za Jumapili ambayo ni siku zetu. Tuna historia ya kufunga Yanga mvua imenyesha kama leo.
Bana, hii historia unaielewa vizuri?
Hizi ni historia za watoto. Unajua watoto nao wakiamua kuongea wataongea mpaka watavuka mipaka. Hizi sio historia sahihi. Na leo ndo tunazivunja hizi historia zao zilizokaa katika akili za watoto. Kwa nini? Kwa sababu mvua kweli wako wanatumia vitisho zamani. Unajua zamani kulikuwa na historia ya kwamba simba akitaka kuzaa huko maporini. Nashangaa wamekuja mjini wafuta nini huko? Yaani simba akitaka kuzaa kule, basi kuna hali fulani ya mvua na jua inatokea. Kama unavyoona sasa hivi kuna kajua kadogo na mvua, simba akitaka kuzaa.
Ndugu yangu, unajiuliza swali gani unaojiuliza ndugu yangu?
Ujue nini? Angalia kwanza ukubwa wa Simba sasa hivi. Usilinganishe na hao watu wanaoongea ongea tu, yani kufurahisha watu.
Yaani Simba kaenda kututia aibu kule Misri, Simba kubwa.
Yaani ukubwa, angalia ukubwa wa Simba. Angalia jinsi alivyocheza na Al Ahly, angalia kwenye mashindano ya National Team.
Sare ya hali. Sisi tutakufundisha.
Unaona? Angalia tumecheza National Al Ahly.
Tutakufundisha wewe namna kucheza na Simba na namna kucheza nani?
Simba cheza cheki Simba alivyoonyesha uwezo mkubwa wakati tuko pale nani?
Na Al Ahly. Wewe unajiona mjanja kucheza na Al
Tuko pale Misri.
Misri.
anakufunga na kutoa kwenye mapambano zuri.
Subiri basi, subiri.
Unaona? Ndio uangalie kiwango alichocheza pale Misri. Uangalie na kiwango cha Yanga anavyocheza. Yanga hajacheza na timu kubwa, hajacheza na timu kubwa ambayo inajua mpira. Of course sisi tunasubiri kwa sababu hao wanakuja kukutana na Al Ahly. Ndio watajua kwamba Al Ahly ni mkubwa kiasi gani. Unaona?
Hiyo ndio
Kwa hiyo sasa hivi tusiongee sana kwa sababu mechi tayari wanakutana nao Al Ahly, National Al Ahly. Kwa hiyo sisi yani leo nataka tuwaoneshe ukubwa wa Simba ukoje kwa sasa.
Asante Yanga. Wewe.
Jinsi gani tunavyocheza mechi za kimataifa, jinsi gani tunavyopambana kuipandisha Tanzania hii. Sisi Simba, angalia uwanja wa Benjamin Mkapa.
Watu wamegusa kishirikisho kidogo cha, mbona unambacha sana na maana mimi sina cha kuongea, naondoka.
Sisi tumesababisha uwanja umekarabatiwa.
Wewe unatugea bana.
Wanasema kwamba wao ndio wamesababisha uwanja huu umekarabatiwa. Wao ndio wamesababisha uwanja huu kuwekwa zile mabango ya kielektroniki.
Hapana, labda nikwambie.
Hao ndio wamesababisha bwana, wamemleta Arsene Wenger.
Nimekuelewa vizuri. Asome, nipe nafasi. Unasikia? Hapa hata angekuja nani? Hao kibali cha kupata kuleta viongozi wamezoea. Hata kipindi kile cha marehemu baba yetu Magufuli walimleta naye rais wa CAF alikuja sawa, lakini wakatobolewa tundu. Mimi nasema hii mikwala haisaidii kitu. Tukutane uwanjani, lakini pointi yangu ni nini? Niseme hivi kwamba wale wamekuja kufanya hayo na kuboresha katika viwanja vyetu, na utaboresha vingi, sio hivi tu, sio Tanzania tu na mataifa mengine. Kama ukitaka kujua kwamba hata mataifa mengine wamefanya haya maboresho. Point yangu nini? Wana mkakati wa kuanzisha ligi hiyo ambayo wanataka kuanzisha ya Afrika Tanzania, yani zikisimamiwa na timu na nchi tatu. Nyinyi nadhani mnafahamu waandishi wa habari.
Ndugu yangu, una mechi mbili, una mechi mbili hujatoboa.
Sio mkakati wa kuanzisha ligi ishaanza. Kwa hiyo wameamua kutengeneza huu, wameamua unasema
Ndugu yangu, una mechi mbili hujatoboa mbele ya mtani. Na mtani anaingia kwenye mechi hii akiwa anajiamini kweli kweli.
na mimi nimependa hivyo.
Mtani anajiamini, anaamini kwamba yani wewe ni kama vile pombe ya ngomani.
Kuna watumia neno utogwa na kusaidia watu, na sisi sio utogwa.
Unajinywea tu.
Hatutoe neno pombe, sababu pombe sio kila mtu anaweza akanywa. Togwa anaweza akanywa mtu yote, mtu wa haki unaweza akanywa pombe na ni togwa, na mtu fedhuli unaweza akanywa togwa. Point yangu ni nini? Niseme kwamba hawa jeuri ile ilisababishwa na upotevu wa ngao jamii kule Tanga, na ngao jamii kule Tanga hawakuipata kwa nguvu zao. Ilionyesha dhahiri kwamba walipata kwa misaada ya marefari, kwa misaada ya, yani kifupi nisema utawala tu wa kule uliamua tu tunyang'anye sisi ngao jamii, na ndio maana magoli yalikuwa yanaingia, yalikuwa yanakataliwa, na hiyo staili hiyo ndio wanategemea leo. Sasa leo sasa sisi nasema hivi bwana, wewe refari uliopangwa kuchezesha mechi ya leo, tunakutakia kila laheri, chezesha unavyotaka, ila sisi Yanga leo tumekuja kuchukua pointi tatu, na hiyo hatujakuja kuchukua pointi tatu kwa kuziomba. Tutaonyesha uwezo wa kukubali kucheza mpira kwenye mvua. Tumeshaondoa hofu hii. Zamani tulikuwa na hofu hii, tukiona tu hali ya hewa kama hivi mvua, tunakuwa tunaogopa, tunasema labda chochote inaweza katokea hapa. Lakini sasa hivi iwe mvua iwe jua, na matokeo yatakayotokea tutayakubali. Iwe sisi Yanga, na tunawashauri hawa upande wa pili, hawa watoto wetu hawa wanatoka ubavuni hawa. Unajua kutoka ubavuni kule kipindi cha Adamu alikuwa anaitwa Hawa. Sasa wanasema hawa kina Hawa, hawa kina Hawa, hawa kina Hawa, hawa kina Hawa waliotoka ubavuni hawa, hawa kina Hawa, hawa hawa kina Hawa, hii kina Hawa, ujue mtaka hii kina Hawa waliotoka wapi? Ubavuni. Hawa tunawaambia leo sisi tunakwenda kuondoa huo uteja wanaofikiria, tunaenda kuondoa hali ya kuogopa mvua, tunaenda kuondoa hali ya kuwatengeneza mazingira hawa kuamini kwamba ubingwa lazima mfunge Yanga ndio awe bingwa. Sisi leo kwa sababu tunapokea pointi tatu, tunaamini kwamba tunaondoa hiyo vision yao. Kama wanajiona wao wakubwa, basi wangeonekana hata katika mfumo wa sasa hivi.
Nikuulize swali, uliwahi kumuona rais wa kafu wa dunia nzima tangu uzaliwe hapa zaidi ya kumuona kwa Mkapa hapo? Mimi nimeweka historia bro. Alafu sio timu ya historia na ni timu ya ushindi. Mimi napira aina hizi mbili. Napira matokeo, pira matokeo nalijua wewe. Wewe nipigie mpira, sijui nini umemiliki mpira, lakini mimi umenielewa? Wewe miliki mpira, ila mimi na aina mbili za mpira. Na pira matokeo, pira matokeo nacheza hujui nitakavyokufunga. Umenielewa? Na pira mbili yani. Kuna samba lukote, unaijua hiyo? Oh, sasa wewe atanifanyaje mimi mwananchi? Atanifanyaje bro?
Wananchi wanasema timu yao ni
Wewe unaona kinyonge? Sio yako mnyonge sana.
moja ya klabu bora sana Tanzania, moja ya klabu bora Afrika. Wanagombania tuzo ya klabu bora ya mwaka.
Sasa kama ni ile tuzo ina maana ile ni kama promo bro. Ile ni kama promo. Tunzo kama yani kama anaweza kugombea aweke shindano, aweke ligi kama vile. Sisi tumetolewa kimabingwa. Wewe brother, mimi timu ya kimataifa. Brother, mimi timu ya kimataifa. Mwananchi labda pambane tu kunishinda mimi kwamba labda Yanga asajili kwa kumfunga Simba, lakini mimi Simba kumfunga kimataifa. Wewe bro, nimecheza na mshindi wa kwanza Afrika, hajanifunga mimi. Kwangu hajanifunga, kwake hajanifunga. Ina maana lazima anipe respect huyo. Lazima. Timu za Tanzania mwaka huu ambao mimi nimepata upeo, hakuna timu ambayo iliwahi kufunga pale goli tu pale kwenye ule uwanja pale zaidi ya Simba. Na tumepiga sisi wakachomoa.
Bwana ndugu yangu, naacha ndugu zako watambe tu.
Ah, huyu jamaa kinyonge sana. Huyu brother huyu.
Au matokeo kashajua, matokeo kashajua.
Hajiamini huyu. Ngoja aje, hajiamini rafiki yangu huyu, hajiamini.
Anajua. Yaani si anaelewa?
Matokeo kashapata.
Anajua kinachofuata.
Angalia kwanza kafunga swala. Mimi nimeacha yangu pale nimepiga pasi.
Kaka, hiyo wanaosema sijui wame sio wanagombania tuzo. Ah, babu, hizo ni tuzo au nani bonanza? Sasa Marumo ishashuka daraja, nayo imo.
Marumo mimi mwenyewe nimeshangaa Marumo.
Kweli ni Tanzania kamzidi Misri. Umemuona kwenye hiyo tuzo? Hizi ni bonanza hizi.
Taarifa za